Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV kwa kuzidi kutupa nguvu kwa kulike, kukomenti na kushare posti zetu. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, nichukue fursa hii basi kukuomba ufanye hivyo, kwani kwa kusubscribe unajiweka karibu kabisa na familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu mpya kila pale zinapoingia. Lakini pia sisi unatupa nguvu ya kukupa habari moto moto na kemkem kila siku, kila wakati, kila muda. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Wallace John Karia amewapiga spana wale wote waliokuwa wakisema hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi kuu, hivyo wakitaka wajiuzuru. Namnukuu hapa Rais Karia ambapo amesema kuwa taratibu zitafuatwa na tuache zifuatwe, lakini huwezi kusema bodi ya ligi kuu TPLB ijiuzuru. Hata wanaosema bodi ijiuzuru wawaambie na viongozi wao wenyewe wako sawa, hawastahili kujiuzuru. Vitu vingine vya kufanyika ni vya kitoto, vya kijinga, sijui vinataka kutujaribu au kutupromoshia mpira wetu. Kama watu wamechoka kucheza mpira, basi wakaendelea na sinema zao, amesema Rais Karia. Rais huyo amesema kuwa kwa ufupi, dabi bado iko pale pale na wale wanaodai pointi 3 wafahamu kwamba hakuna ishara kama hiyo. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, bado na kusisitiza wewe kuzidi kulike, kukomenti, kushare posti zetu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ukisha subscribe hakikisha unabonyeza kabisa na alama ya kengele pale juu, kwani ukibonyeza alama ya kengele unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia. Mmaka TV ndo habari ya mjini.